Atukuzwe Yesu sana. Sasa tuongelee utakatifu leo, uipate kwa sura pana kidogo. Haleluya. Nisaidieni kusoma Tesalonike ya kwanza 5:23. 1 2 3. Mungu wa amani mwenyewe. Wengine wamelala, twende. 1 2 3. Mungu wa amani mwenyewe, awatakase ninyi kabisa katika nini? Roho zenu. Alafu awatakase kabisa katika nini? Nafsi zenu. Alafu awatakase ninyi kabisa na miili yenu, ili iweje? Ili muwe safi na muwe kamili, muwe bila lawama na muhifadhiwe mpaka siku ile ya kuja kwake Bwana wetu Yesu. Tuseme wote, siku ile. Kuna mtu alichora hivi kutupa picha jinsi ambavyo atakuja na mwaliko wa malaika, lakini hata kanyaga ardhi. Na hii ndio ile ya kwamba atakuja kama mwizi. Tuseme wote, kama mwizi. Sio kila jicho litamuona. Hapa anakuja kama mwizi, anachukua wateule, anaenda nao. Na wataenda mbinguni, tutaenda mbinguni kwenye karamu au sherehe ya mwanakondoo, harusi ya Kristo na kanisa, miaka 7. Wakati duniani kuna dhiki ya miaka 7, mpinga Kristo ataruhusiwa kutawala dunia hii na atakuwa na mamlaka juu ya watakatifu wale waliobaki sasa, wale wanawali watano walioachwa. Umelala na hasira, uchungu, umejaa kiburi, uadui, tamaa mbaya, lakini ni una vazi la wokovu, utabaki. Na Yesu anasema, ombeni msije mkaingia kwenye dhiki kuu. Ombeni msiingie kwenye hicho kipindi. Milima watu watatamani milima iwaangukie na milima itawakimbia. Watu watakuwa na mateso, watatafuna ndimi zao na kumtukana Mungu. Mateso hayajawahi kuona. Yesu akasema kama Mungu asingefupiza hizo siku, asingeokoka hata mtu mmoja. Kwa hiyo kuna wale watakaookokea kwenye dhiki kuu, lakini kwa damu yao, sio kwa damu ya Yesu tena. Uvumilie mateso mpaka mwisho. Boko Haram, Al-Qaeda, Al-Shababu ndio watakao kuwa wanatawala nchi. Hutaruhusiwa kuuza au kununua, kusoma au kutibiwa bila chapa ya mpinga Kristo kwenye mwili wako. Tayari tumeshaanza kuona watu wanafanya mazoezi, wanaanza kutumia mifumo ya kidijitali kwenye miili yao kuwawezesha kufanya biashara, kuuza, kuwawezesha kufungua milango ya ofisi, kuwawezesha kufungua bank account kwa kutumia tu mkono wako, au unasogeza uso wako karibu na dirisha, alafu mtambo unasoma TDT, mlango unafunguka. Tayari huko Ulaya wameshaanza. Sijui niwaonyeshe kidogo, maana nilikuwa sikuwa nimepanga kupita huko. Wewe nione kama naweza nikaipata hii slide yenye video. Tayari matumizi ya kidijitali kucontrol dunia yameanza huko Ulaya. Ongezeko kubwa la maarifa. Labda hapa katikati ya wiki nitawapitisha hapo kwenye dalili za siku za mwisho, ili usije ukadhani bado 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 bado. Wapendwa, tuko mbali sana sana. Dunia iko, kuna vitu lazima nikuonyeshe ili ujue tuko mwisho sana. Ukiambiwa tunza utakatifu ujue sababu. Amen. Usiishi kwenye dunia hii kama vile huna akili ya kutambua majira. Tuko mwisho sana. Sasa angalia kidude kama hiki hapa. Ni kidude kidogo kama mbegu ya mchele, lakini kinawekwa kwenye mkono wa mtu ili huyo mtu aweze kufanya manunuzi. Unaona, kinawekewa taarifa zako zote, kinawekwa mkononi na sindano maalum.
Kama ile ya ng'ombe, kinakaa hapo. Kina kadi yako, namba ya benki iko hapo, namba yako ya darasa 7 iko hapo, namba yako ya form 4 iko hapo, namba yako ya jeshini iko hapo. Kama una leseni ya udereva inawekwa hapo, pasipoti yako inawekwa hapo, kitambulisho cha NIDA kinawekwa hapo, kitambulisho cha mpiga kura kinawekwa hapo, kitambulisho cha tiba afya kinawekwa hapo. Yaani hubebi tena pochi, huna haja ya kubeba pochi, kila kitu kinakuwa hapo mkononi ili uweze kufanya mambo duniani.
Worldwide attention.
Pretty quick and easy. It really was. I didn't really feel anything, to be honest.
Central Wisconsin company offering its employees a microchip plant held a party to kick off the new program. Around 50 employees at Three Square Market gathered to get the microchip. It's about the size of a grain of rice and gets implanted into the hand using a syringe. Participating employees will be able to use it to open doors, log onto their computers, and pay for snacks in the break room.
We came across this and saw it being used in other societies. We said, why not us?
Why not us? That's the attitude here at Three Square Market in River Falls. The software engineering company has taken the tech world by storm by offering to microchip employees.
An opportunity that we saw to really provide something to society.
President and CEO Patrick McMullen has been working on this project since January. Employees aren't required to get the chip. It's completely voluntary.
It's a big needle, though.
I think you're still bigger.
The company offered me the opportunity to get chipped, and I agreed.
One more big deep breath in, and exhale. Not too bad, huh?
Not too bad. Yeah, just a pinch. Yeah. Pretty easy. Okay.
Convenience, in a lot of ways. Convenience.
Huyo anasema saizi mimi sihitaji kubeba wallet wala pochi wala kitambulisho, sihitaji ufunguo kufungua ofisi. Mlango umeshakuwa wa umeme, unatambua mkono wangu tu. Nikitaka kununua kitu supermarket sihitaji pesa, nasogeza tu mkono kwenye mashine, inaniuliza maswali najibu, bidhaa yangu inatoka bila pochi, bila wallet. Lakini kule juu wanakata pesa yangu kule benki, moja kwa moja wanakata pesa.
Eu acabei de chegar do hospital, tomei um banho. Olha, nem parece que foi feito nenhum procedimento.
Huyo dada naye ameshawekewa kwenye mkono.
O laser tá um pouco inchado, tá um pouco doído.
Naona
Aí eu já tenho a máquina aqui do salão.
siasa yake ni kwamba ni salama zaidi, huwezi kuibiwa, labda mtu akuibe wewe mzima mzima.
Vou botar aqui no pagamento.
Hakuna mtu anaweza kufoji, huwezi kupoteza. Kwa hiyo watu wanaingia kwenye teknolojia za control, zinaitwa control systems. Tayari melipa. Angalia mtoto kama huyu anakwenda dukani. Duka halina muuzaji, hamna muuzaji. Unaweka mkono, mlango unafunguka, unaenda unachukua biskuti hapo hapo kwenye, amechukua nini? Kachukua chupa, sijui ni mafuta, na ukivuka tu mlango chwa, wameshakata 500 yao benki. Faster. Hakuna mtu anakuuliza chochote. Zinaitwa cashless supermarket. Cash maana yake taslim, hatutumii taslim, tunatumia digital. Kwa hiyo kama wewe hujawekewa humu ndani hicho kichuma, usinunue hapa. Hili ni duka la wale tu ambao tayari wamekuwa chipped. Kuwa chipped maana yake ni kuwekewa hicho kichip, kidude kidogo wanaita chip. Haya, huyu hapa anaenda darasani, chuo kikuu hapo. Kwa hiyo kama hujalipa ada, mlango haufunguki. Haya, wewe unafikiri bado bado, kama vile bado bado unalala na hasira, wakati miundombinu yote hii unaiona tayari imeshawekwa tayari tayari kutawala dunia. Kwa hiyo Yesu atakuja kwa namna mbili. Atakuja kwanza kama mwizi, Watu hawatajua amekuja. Chwa. Maisha yatakayoendelea hapo lazima uwe na chapa ya 666 ndio utaruhusiwa kuuza, kununua, kusoma, kutibiwa, kusafiri, kupata mawasiliano. Maisha yatakuwa magumu sana. Na tumesoma Yesu anasema ombeni msiingie kwenye hicho kipindi. Atukuzwe Yesu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakati dunia inateseka kwa miaka 7, wateule watakuwa mbinguni kwenye harusi ya mwanakondoo ya miaka 7. Wale waliotoweka. Baada ya miaka 7 ndio Yesu atarudi na mwaliko. Mwaliko maana yake ndio sisi sasa tulioalikwa harusini. Na kila jicho litamwona. Na Biblia inasema waliomchoma mkuki watamuombolezea. Atakuja kustopisha vita ya dunia inaitwa Armageddon. Na atakuja kutangaza serikali ya Kristo mfalme, na shetani atafungwa kwenye shimo kwa miaka 1000. Tutaishi kwenye dunia isiyo na shetani miaka 1000. Mungu atarudisha Eden. Kwa hiyo atakuja kwa namna mbili. Atakuja kama mwizi, sio kila jicho litamwona, na atakuja wazi wazi, kila jicho litamuona. Hiyo ndio inaitwa siku ile, siku ya Bwana. Tunatakiwa tujiandae. Haya ni maeneo manne ambayo yanaweza yakakuponza, aidha utakatifu au utumishi au ustawi. Nitaongea ustawi kesho kutwa, au uzembe, kutokuwa hodari, kuwa rojorojo. Mnakumbuka jana tulisoma Waebrania inasema Mungu anaruhusu mitetemeko ili aone watakaotetemeka awaondoe. Mnakumbuka mliokuwepo jana Waebrania 12:26. Mungu anaruhusu mitikisiko kwenye siasa, kwenye uchumi, kwenye familia, kwenye dini, ili aone watakao sheki, watakaotikisika hawafai kuingia katika ufalme. Kwa lazima uwe hodari. Tuongee kuhusu utakatifu sasa. Mungu wa amani awatakase kabisa. Hilo neno kabisa maana yake kuna wakati hatufanyi kabisa. Hayo madoadoa yaliyobaki yatakuponza, kwa sababu wanakuja kuchukua kanisa tukufu lisilo na ila, lisilo na mawaa, lisilo na makunyanzi, lisilo na madoa. Usilale na madoadoa. Tengeneza mahusiano yako na watu. Kama kuna mtu usalimiani naye, omba Mungu mpatanishwe haraka. Standard ya utakaso ni kubwa mno kuliko wengi tunavyochukulia. Sasa nisikupambe pambe, nikwambie ukweli. Ukiwa na makunyanzi kunyanzi tu hayajapigwa pasi, ukiwa na madoa doa tu hautakwenda. Usipokuwa na ushuhuda hautakwenda. Kwa hiyo tafuteni kwa bidii utakatifu. Amen. Kama mnavyotafuta hela, tafuta utakatifu. Sasa tunaambiwa kuna maeneo matatu makubwa ya kuzingatia katika utakaso kamili. Tuseme wote, utakaso kamili. La kwanza ni roho. Mungu awatakase roho zenu. Nitaelezea, kuna hatua 7. Ya pili ni nafsi. Mungu awatakase nafsi zenu. Nitaelezea pia, kuna hatua 7 hapo. Na mwisho, Mungu awatakase miili yenu. Kuna watoto wa Mungu mpo kanisani, hamjajua kwamba kuna maeneo matatu, kuna sekta tatu, kuna akaunti tatu tofauti za kushughulikia utakatifu wako. Kwa hiyo kuna watu mmeokoka, mmetakasika rohoni kwa kupokea wokovu, hamjashughulika na nafsi, hamjashughulika na mwili. Labda mliambiwa huu mwili hatutaenda nao, kwa hiyo of course hatutaenda nao, nyama na damu havita urithi ufalme wa Mungu, lakini haimaanishi usiushughulikie. Sasa nitakuonyesha mistari inayohusu utakaso wa moyo au nafsi na utakaso wa mwili, kwa sababu utakaso mwingi ambao tunaujua wengi humu ndani ni utakaso wa roho zetu, yani wokovu, kuzaliwa mara ya pili, unapokea utakaso wa roho, na yenyewe hiyo ina hatua 7. Andika hiyo Thesalonike tumeshaandika. Sasa andika ile wa Korinto, ile ya chini pale.
Wakorinto wa pili 5:17 inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na yote yamekuwa mapya. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Sasa unazaliwa upya kwa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Msome jirani ubaoni 1 2 3. Utakaso wa roho ya mtu unahusisha uamuzi wa mtu huyo kutubu dhambi zake na kupokea wokovu wa Bwana Yesu. Maana yake kuokoka. Ukipokea wokovu, ukiamua kupokea wokovu, basi unazaliwa mara ya pili na unatakasika. Na hapa kuna hatua 7. Andika. Kwenye utakaso wa roho kuna hatua 7. Hatua ya kwanza, kusikia. Kusikia neno. Apewe sifa Yesu. Kusikia nini? Kusikia neno la Kristo. Utaiona kwenye Warumi. Andika Warumi 10:13, 15. Wataaminije wasiposikia? Wataaminije wasiposikia? Kwa hiyo lazima wasikie. Lazima tupeleke habari njema milimani na mabondeni, mijini na jangwani. Amen. Warumi ngapi ngapi? Warumi 10 mstari wa 13 mpaka 15. Sasa ndugu yangu, ukisikia ni mwalimu akiwa anaongea, wewe unaandika mbinu. Usianze na Warumi. Acha nafasi, utaandika Warumi baadaye. Anza na 10. Alafu unaweka yale macho mawili top top, ndio unaandika 13 hadi 15 faster. Ni rahisi kusahau mstari kuliko kusahau kitabu. Nimeshaona watu wawili wameegemeana hapo, nauliza mstari wa ngapi eti? Tumeshamwacha huyo. Kwa hiyo nikisema Warumi 10, 13, 15, usianze na Warumi. Acha nafasi, utaandika Warumi baadaye. Anza na 10 nukta nukta 13 15 ndio uje uandike Warumi. Hatua ya pili ya wokovu wa nafsi, wokovu wa roho ya mtu, utakaso wa roho ya mtu ni kujuta. Kujutia. Injili inatakiwa ikusakame, ikusonte, ikumulike mpaka ujisikie vibaya kwamba nimekuwa nikiishi dhambini, nimekuwa nikimhuzunisha Roho Mtakatifu. Usipokuwa na majuto, hata kama una bahari ya damu ya Yesu, huwezi kupata utakaso. Nguvu ya damu ya Yesu kwenye roho ya mtu ni majuto. Ukisikitika na kujutia, basi unasamehewa. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi wa 17. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi 17. Naamini hakuna mtu ameanza na Zaburi. Naamini wote wameanza na 51 nukta nukta 1 hadi 17, halafu ndio uje uandike Zaburi. Itabidi leo nikusanye madaftari. Hatua ya tatu ni kukiri. Kiri kwamba nimekosa. Ukijuta tu, hatua inayofuata kiri, ungama kwamba nimekosa. Kiri makosa yako au ungama. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 9. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 9. Ungama dhambi zako. Halafu namba 4, omba msamaha. Nimekosa, ninaomba unisamehe. Ni jambo moja kusema nimeiba. Ukisema nimeiba, umekiri. Bado hujamaliza. Baada ya kusema nimeiba, nimezini, nimedanganya, nimetukana, lazima useme ninaomba unisamehe, Bwana, na Mungu atakusamehe. Waefeso Sura ya kwanza mstari wa 7 anasema damu yake ya kusafisha. Ukiomba msamaha utasamehewa, damu yake ya kusafisha. Namba 5, tubu, geuka. Kutubu ni kugeuka. Mara nyingi sisi tunakosea, tunadhani kutubu ni kuongea kwamba nafanya maombi ya toba, sawa, lakini sio Kiswahili sanifu. Kutubu ni kugeuka, kwamba ulikuwa unaenda kushoto unageuka, unaanza kwenda kulia. Ulikuwa unaenda kwa waganga wa kienyeji unaacha. Ulikuwa unachepuka chepuka unaacha. Ulikuwa unaibaiba unaacha, unabadilika. Kuna watu wengi wanaungama dhambi zao, wanaomba msamaha, lakini hata kabla hajafika nyumbani na kitabu cha sala anapita tena baa. Niambie kama huyo mtu alijuta. Niambie kama huyo mtu ana lengo la kubadilika. Kwa hiyo yanakuwa maigizo tu. Msamaha wa kweli utaupata kukiwa na nia ya kubadilika, kugeuka. Matendo 26. Matendo 26 mstari wa 9 mpaka 22. Ukawageuze mataifa, waache giza, waelekee nuru, waache nguvu za shetani, waelekee nguvu za Mungu. Wabadilike. Matendo 26 mstari wa 9 hadi 22. Alafu namba 6 sasa, mpokee Yesu. Muingize Yesu huko ndani ya nyumba. Ukifanya toba bila kumpokea Yesu na wokovu wake, utajikuta umeanguka tena. Mathayo 12. Mathayo 12, 43 hadi 45. Anasema pepo likitoka haliendi mbali. Linazunguka zunguka, linatafuta pa kupumzika. Likikosa linasema nitarudi mimi kwenye nyumba yangu. Na likifika likakuta nyumba imesafishwa, imefagiwa, lakini iko tupu. Mwenye nyumba hajaingizwa. Ndio maana Yesu anasema tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua nitaingia. Kwa hiyo Yesu lazima baada ya toba aingizwe ndani yako. Asipoingizwa ukaishia tu kwenye toba, utasamehewa, lakini utakuwa huna ulinzi. Lile pepo linasema nitarudi mimi kwenye nyumba yangu alikonitoa. Na likirudi likakuta nyumba imefagiwa lakini haijajazwa, linaingia na wenzake 7, wanakuwa 8. Na hali yako ya baadaye inakuwa mbaya kuliko hali yako ya kwanza. Sasa hii inawahusu pia wale wanaopenda maombezi afu hawapendi wokovu. Wakisikia maombezi wanajaa, lakini kumpokea Yesu na kuokoka matokeo yake ugonjwa unabanduka. Baada ya wiki unarudi mwenye mbaya zaidi kuliko uliotoka. Kwa sababu mara ya kwanza tumechomoa pepo moja. Usipomuingiza mwenye nyumba huku ndani, yanarudi mapepo huwa yanarudi. Sasa kama lilichomoka moja, yanarudi 7 na yule mwenyeji 8. Eti wewe unapenda moja, unapenda 8. Upendi zote? Safi, hata mimi sipendi zote, lakini tuongee ukweli. Afadhali moja au 8. Yesu anasema hali yako ya baadaye inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Kwa hiyo bora ningekuacha na lile pepo moja nisikuombee, kuliko nimekuombea hujapokea wokovu wa Yesu, kesho unakuwa na manane. Hapana, nitakuwa sikupendi. Kwa hiyo mpokee Yesu, utashinda dhambi na hautafanya dhambi tena. Namba 7 na ya mwisho, kuna kanuni za maisha ya wokovu. Namba 7 na ya mwisho, kanuni za wokovu. Ukishapokea wokovu, anza kuishi kwa kanuni za wokovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maombi, neno, ibada, sadaka, upatanisho, hizo ni kanuni za wokovu, ili uweze kukua vizuri na uweze kuendelea vizuri, usirudi nyuma tena. Tumemaliza hiyo, umepata utakaso wa roho. Sasa twende kwenye utakaso wa nafsi. Twende kwenye utakaso wa nini? Wa nafsi ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Utakaso wa nafsi ya mwanadamu. Damu ya Yesu inavyofanya utakaso kamili wa nafsi ya mtu. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza anasema Mungu awatakase ninyi nafsi zenu na uchafu wa roho na mwili. Haongelei hapo utakaso wa roho, anaongelea utakaso wa nafsi ya mwanadamu. Tumeshamaliza utakaso wa roho, hii ya mkono wa kulia kabisa. Sasa tuko kwenye hiyo inayofuata. Nimeziachanisha hivyo ili kwa madhumuni ya mafundisho tu, lakini kikawaida ziko hivi, si ndio jamani? Roho iko ndani, mwili uko nje. Sasa nimeziachanisha hivi kwa madhumuni tu ya kukufundisha, kwa sababu nataka nibandue mwili nibaki na nafsi. Hiyo hapo nimeondoa mwili hapo, sasa nimebakiza nafsi. Tumeshamaliza utakaso wa roho, sasa kuna utakaso wa nafsi. Nafsi ni nini? Ni sehemu ya mtu inayobeba tabia, fikra, hisia, maamuzi. Ni sehemu ya mtu inayobeba fikra, tabia, hisia, maamuzi. Ile saikolojia yote ya mtu iko kwenye nafsi yake. Vipawa na karama viko kwenye nafsi ya mtu. Kuna vitu unazaliwa navyo, lakini kuna vitu inabidi uende shule. Shuleni wataongezea pale kwenye fikra pale shuleni wataongezea. Nyumbani wazazi watakuongezea, mila na desturi watakuongezea kwenye fikra pale. Ukienda kanisani, mchungaji, mwinjilisti, parishweka, mwalimu wa Sunday na wenyewe watakuongezea mambo ya kidini. Nyumbani mambo ya kifamilia. Kanisani mambo ya kidini. Shuleni elimu dunia. Wataweka vitu vipya kwenye fikra, kwenye akili, ili kukutengenezea mwenendo fulani, tabia fulani. Hisia ziko kwenye nafsi, kulia au kucheka, kufurahi au kukasirika iko kwenye nafsi ya mtu. Na maamuzi, niende au nisiende, ni sasa au ni baadaye, viko kwenye nafsi ya mwanadamu. Ni uwezo wa mwanadamu unakuaga kwenye nafsi yake. Sasa nafsi ndio imebeba tabia, ndio imebeba fikra, ndio imebeba hisia. Ukiona mtu ni mwepesi kukasirika, shida ni nafsi. Ukiona mtu ni mwoga, hawezi kusimama mbele ya watu, shida ni nafsi. Ukimwona mtu mbishi, shida ni nafsi. Kwa sababu kwenye nafsi ndio kunabebwa tabia, fikra, hisia, mawazo. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Mwaka 48 Paulo alipookoka, alipokutana na Yesu, Biblia inasema hivi, Wagalatia sura ya kwanza, nilipookoka sikwenda Yerusalemu kwa mitume walionitangulia, nilikwenda Uarabuni kwa miaka 3. Injili niliyowapa sijafundishwa mimi na Petro, Yakobo, Yohana wala mwanadamu yeyote, bali Yesu mwenyewe alinifundisha. Wale wenye sifa ya kuwa na vyeo, kina nani hao? Mitume wa kwanza. Mimi hawajaniongezea kitu. Lugha imejaa majivuno, nafsi imetukuka kwa sababu nimekutana na Yesu. Kwanza nina kisomo kile cha chuo cha Biblia chini ya mwalimu anaitwa Gamalieli. Kina Petro hao wote wavuvi hawa hawajapita chuo cha Biblia hawa. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi yaliyomfanya ajione juu zaidi kuliko waliomtangulia. Kwa hiyo unaona lugha yake imejaa majivuno. Nitakuonyesha hapa mbeleni. Mungu akamhurumia, akasema huyu nitampoteza, nikimwacha aendelee hivi nitampoteza. Miaka 5 baadaye, maana ile ilikuwa mwaka 50, hii ni mwaka 55. Mwaka 55 anaandika Wakorinto. Wakorinto iliandikwa mwaka 55. Anaandika anasema, kwa sababu ya kujivuna kwangu kupita kiasi, Mungu aliniwekea mjumbe wa shetani au mwiba kwenye mwili wangu ili kuninyenyekeza niwe dhaifu. Nami nimemwomba Mungu mara 3 aniondolee, lakini alikataa. Akasema ako kamwiba kaacha hapo hapo, kana kazi yake.
Na naona kanafanya vizuri. Ulikuwa umetukuka sana wewe. Ndio akaja kuandika Wakorinto, anasema jamani, walichonacho mitume wale walio wakuu na mimi ninacho, ina maana na wao wanacho nilicho nacho. Kwa hiyo ni kama anasema tuko sawa. Lakini mwanzoni lugha yake ilikuwa kama vile mimi niko juu zaidi. Mungu akamchomekea akamwiba, kakamteremsha. Huyu ni mtu ambaye ameokoka roho, roho haina shida. Shida iko kwenye moyo pale katikati pale, kwenye kisomo pale, kwenye uchumi mzuri pale, kwenye kujulikana pale. Amenyanyua mabega kuliko wote. Anawadharau mpaka waliomtangulia. Lakini rohoni amekuwa kiumbe kipya siku nyingi. Lakini Mungu alikuwa bado hajamsaidia kwenye moyo, kwenye nafsi. Na Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Linda sana moyo wako. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu ameokoka vizuri upande wa rohoni, amepokea wokovu, amezaliwa mara ya pili, lakini moyo wake, nafsi yake bado ina makolokolo, ina mambo ya zamani, ina kiburi, ina majivuno, anaringa. Eti bila mimi hawarekodi, watansubiri. Bila mimi harambee itahirishwa. Nisipokuwepo mimi hamna harambee. Majivuno. Sasa Paulo alikuwa hivyo hivyo kama wewe. Mungu akamchomekea akamwiba. Paulo akaanza kuchechemea. Mpaka leo wanatheolojia hawajakubaliana ni ulemavu au ni ugonjwa, hawajakubaliana. Maana haielezi zaidi. Haielezi zaidi. Inasema tu nilichomekewa mwiba kwenye mwili wangu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo Paulo akateremka akasema tuko sawa. Angalia hii hapa. Nimejaribu kuweka mgawanyo huu. Tarehe mwaka 49 aliandika Wagalatia. Anasema eti mimi, ujumbe wake anasemaje? Sikumhitaji mtu. Kwa lugha nyingine niko juu. Si ndio? Mwaka 55 anaandika Wakorinto, anasema tuko sawa. Kateremka kidogo baada ya kuchomekewa kama mwiba. Mwaka 60 anaandika Waefeso, tuisome. Utashangaa. 1, 2, 3. Katika mitume wote wa Yesu, jamani, mimi ndiye mtume mdogo kuliko wote. Mtu yule yule miaka 11 iliyopita alisema mimi niko juu, injili yangu original, nimesoma chuo cha Biblia na nimefundishwa na Yesu live live. Nilipookoka mimi sikuwahitaji wale mitume wa kwanza, mimi wale sikuwahitaji. Mungu akamwangalia akasema huyu nitampoteza. Parapanda ingelia mwaka 49, pamoja na kwamba Paulo leso za mwili wake zilikuwa zinaponya wagonjwa, angeachwa. Sasa unaelewa kwa nini Biblia inasema wengine wenu nitawakataa na watasema tumetoa unabii kwa jina lako. Juzi kuna mtume mmoja kwenye TV, wale watu walikuwa wanawaombea hapa mbele walioanguka wale, akawa anapiga mateke viatu vyao. Piga chini mateke, piga chini mateke, piga chini mateke. Mzee mmoja mle ndani akamuita. Akasema, mwanangu, karama unayo, lakini una shida. Usipobadilika, pamoja na ishara na miujiza ulionayo, hautapenya milango ya mbingu. Usipige mateke viatu vya watu, onyesha unyenyekevu na heshima. Lakini akatubu, alisimama mbele akatubu, akasema mnaomba mnisamehe, nilikuwa sijijui kabisa. Kwa hiyo tusiposaidiana na kuonyana, hatutasaidiana. Furahi ukionywa. Kuna watu mkionywa ndio mnasusa kwaya. Tunakupenda tukikuonya, si tungeweza kunyamaza tu ya kukute. Lakini mpaka tumejikusanya wawili, tumekuja, tumekuonya, ujue tunakupenda. Shukuru Mungu ukipata wa kukuonya. Unaweza ukatoa unabii kwa jina la Bwana na bado akakwambia potea, sikukujua. Unaweza ukafurumua mapepo kwa jina la Bwana na bado akakwambia potea, sikujui. Imeandikwa haijaandikwa?
Nitakuonyesha kesho tukianza mambo ya utumishi pale, unawezekanaje ukabeba karama na bado ukawa umefutwa jina lako. Nitakuonyesha kesho. Lakini angalia safari ya unyenyekevu. Ni safari imemchukua Paulo miaka mingapi kuwa mdogo? Mwaka 50, 55, 60, miaka 10. Lakini roho imetakasika ghafla, si ndio? Ila moyo ni hatua kwa hatua. Kadri unavyopata neno unatakasika kwa neno, kwa mafundisho, kwa maonyo. Hebu andika Yohana 17:17, inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kuna kutakaswa kwa damu wapendwa, na kuna kutakaswa kwa neno. Ukitakaswa kwa damu rohoni, usitakaswe kwa neno kwenye moyo, utakuwa hujatakasika kabisa. Na maagizo yanasema mtakasike kabisa, tuseme wote kabisa. Mama akikwambia safisha kabisa, maana yake kusafisha umesafisha, ila sio vizuri. Amen. Kwa hiyo Roho akisema mtakasike kabisa, maana yake kutakasika tumetakasika, lakini sio ipasavyo. Hizo zilizobaki baki hizo zitakuponza parapanda ikilia. Ndio maana nusu ya wateule wataachwa kwa sababu ya kuto kupata utakaso kamili. Kama Paulo mwaka 49 kengele ingegongwa, mimi nakwambia alikuwa anabaki. Afu angeshangaa, mimi ambaye leso za mwili wangu zikipelekwa kwa wagonjwa wanafunguliwa. Mungu anakuambia ndio wewe, potea, sikujui. Kwa hiyo imemchukua miaka 10 kutakasika moyo. Kwa hiyo utakaso wa roho, andika, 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 utakaso wa roho ni wa ghafla, koma. Lakini utakaso wa nafsi au wa moyo ni hatua kwa hatua, unachukua muda. Narudia, utakaso wa roho ni wa ghafla. Yaani ukiziungama tu dhambi zako, yeye ni mwaminifu anakusamehe na kututakasa na uchafu wote, si ndio? Yeah. Ghafla, papo hapo rohoni unasafishwa. Lakini utakaso wa moyo au nafsi ni safari. Ukiwa mzembe mzembe haukamiliki. Inataka ulijue neno, ulishike neno, ulitende neno. Hivyo ni vitu 7 katika utakaso wa nafsi. Ngoja nikutajie sasa vitu 7 katika utakaso wa nafsi. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Mambo yanayomwezesha mtu kutakasika nafsi. Ya kwanza, soma ubaoni, kupokea neno. Ya pili, kugeuza nafsi. Ya tatu, kuitoa nafsi yako kwa dhabihu. Ya nne, kuikomboa nafsi. Ya tano, kuijenga nafsi. Ya sita, kuiponya nafsi. Ya saba, kuilinda nafsi. Kupokea neno kwanza. Jifunze neno, shika neno, tenda neno, tafakari neno, kariri neno. Pale kwenye pointi ya kwanza kuna dondoo 7 pale. Muda tu haunitoshi. Lakini ile pointi ya kwanza tu ile ya kupokea neno ina dondoo 7. Kusikia neno, kushika neno, kutafakari neno, kukariri neno, tenda neno na kadhalika. Viko 7. Elewa neno. Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Na Yohana 15 mstari wa 3 anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya hilo neno mlilosikia. Kumbe kuna usafi wa damu na kuna usafi wa neno. Sasa tuna wengi wametakasika kwa damu ya Yesu, lakini hawatendi neno. Unajua, ndio maana ile ya kwanza ile Niliamua nitaje tu nisikuwekee ubaoni. Maana mimi naongea pointi ya kwanza, kuna mtu ameshafika ya nne hapa anaandika. Huyo ananisikiliza kweli? Ndio maana staili ya kwanza niliamua tu nitaje bila kuonyesha. Kwanza tulienda vizuri zaidi, si ndio? Eti nilikuwa nasema nini hapa mwishoni? Unaona? Umeandika kupokea neno. Pointi ya kwanza umeandika eh? Kupokea neno na kulitenda. Kuna mama mmoja katoka fellowship. Mungu alimlengesha. Katoka fellowship, wamejifunza mpende adui yako. Huyu mama kuingia tu kwenye kidaladala cha kwenda Mwanga, akakutana na mchepuko wa mme wake. Kanisani kajifunza nini? Mpende adui yako, muombee. Nikiwaambia nyie kumwombea adui unasema nani? Mimi sina muda mchafu. Lakini Biblia inasema muombee adui yako. Wengi mnaoweza kumwombea adui yako mnamuombea fire, moto umkange kama samaki wa feri. Kweli si kweli? Nani anamwombea adui yake abarikiwe, Mungu amsaidie? Nyie wote ndani hamna maadui, mna bahati. Huyu mama kakutana na mwizi wake, mwizi wake anayemwibia mume, kakutana naye kwenye daladala. Binti wa watu amekaa nyuma nyuma, mama akalazimisha kukaa mbele mbele, moyo ukadunda tutun tu tu tutun tu tu tutun tu tu. Anamuuliza Yesu, hapa nafanyaje? Roho Mtakatifu, hapa nafanyaje? Roho Mtakatifu akamuuliza, ulitaka kufanyaje? Yeye ni abiria na wewe ni abiria, ulitaka kufanyaje? Sasa kwa kuwa umeuliza, mpende adui yako, mlishe. Sasa unamlishaje adui kwenye daladala? Mlipie nauli. Si umeuliza eti hapa nafanyaje? We ulitaka kufanyaje? Kumwagia maji ya moto? Kumpiga na pochi? Sasa mpende, mlipie nauli. Lakini mama alishinda ule mtihani. Akasema konda wawili. Na nani? Yule mwenye kilemba cha njano kule nyuma. Kashinda moyo. Mama akashuka hapo mbele. Konda anafika kule nyuma anamwambia umelipiwa. Na nani? Yule anayevuka barabara, yule anakwenda yule. Kumwangalia mwenye nyumba wake anayemuibia. Ukitaka kujua hiyo story ilivyoisha, nirushie jelo kwenye simu nitakumalizia. Yule binti akampigia mwanaume akasema, mke wako kanilipia nauli. He, ana maana gani? Sijui. Alikusemesha? Hajanisemesha. Sasa hatuwezi hata kumuuliza, unaanzia wapi kumuuliza? Eti kuna binti kwenye gari ulimlipia nauli? Unataka kupigwa na mwiko eh? Hilo swali huwezi uliza. Lakini baadaye yule binti akampigia tena yule mwanaume akasema, kuanzia leo, haleluya, mimi na wewe. Uponyaji wa ndoa aliomba miaka mingi uliwekwa kwenye mtego mdogo tu wa kutenda neno. Asingetenda neno, wangeendelea na danadana mpaka leo, kufukuzana kama paka na panya. Haya, wangapi tunaweza hiyo? We, sikia kwa jirani. Unajua kabisa huyu mwizi wangu huyu hapa. Alafu eti unaambiwa mpende, muombe, mlishe. Why?
Lakini swali, imeandikwa haijaandikwa? Unataka kwenda mbinguni? Takasika kwa neno, ruhusu neno likutakase. Haitoshi kutakasika kwa damu wakati haujatakasika kwa neno. Kuna vitu vinaondolewa na damu, kuna vitu vinaondolewa na neno. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno mlilosikia. Kwa mfano, kuna mtu aliniuliza, hivi tunatoa zaka kwenye gross mshahara wote au tunatoa zaka kwenye net, ule ninaorudi nao nyumbani baada ya makato? Nikamwambia pension wanakata wapi? Akasema pension wanakata kwenye gross. Nikasema sasa unataka Mungu akate wapi? Nilikuwa sijui. Nikamwambia sasa neno limekusaidia, umejua. Kuanzia leo badilika. Yule mama akibadilika akaanza kutoa zaka kwenye mshahara wote, neno limemtakasa. Lakini alishaokoka siku nyingi rohoni, ila moyo ulikuwa bado unafanya makosa. Alipojua neno, akaishi neno, akatenda neno, ametakasika. Na kesho akijifunza tena neno, akabadilika tabia nyingine, anatakasika zaidi. Na kesho akijifunza neno jingine, akabadilika tena tabia nyingine, anazidi kutakasika. Ndio maana utakaso wa moyo unachukua muda. Kwa hiyo ukiwa mvivu wa kusoma neno, kushika neno, kusikiliza neno, kuhudhuria, unajinyima utakaso. Unakuwa umetakasika rohoni tu, lakini kwenye moyo bado. Pointi ya pili, geuza nafsi yako. Geuza nafsi. Waefeso 4:17-24, Waefeso 4:17-24 anasema wala msienende tena kama mataifa. Badilika. Acha matusi, acha ulevi, acha michepuko, acha uganga na ushirikina. Badilika, geuza nafsi yako, ufanywe upya, ufanywe upya. Waefeso ngapi ngapi? Leo nakusanya madaftari kwa kweli. Waefeso ngapi ngapi? 4:17 hadi 24. Pointi ya tatu, itoe nafsi yako kwa Bwana. Toa moyo wako kwa Bwana. Mwambie Mungu, chukua moyo. Nilikupa roho yangu, haya nakupa na moyo wangu. Waebrania 7:27. Waebrania 7:27, Yesu anasema, Biblia inasema akaitoa nafsi yake kwa Mungu akaweza kwenda msalabani. Yesu alishashindwa kwenda msalabani. Alikuwa hawezi tena kwenda msalabani. Aliomba mara tatu asiende msalabani. Lakini aliposema mapenzi yako yatimizwe, maana yake ninajinyima nafsi yangu, ninafanya mapenzi yako. Hiyo ndio maana ya kuitoa nafsi. Kubali kufanya mapenzi ya Mungu hata kama hujisikii. Fanya tu. Gari yetu ya kwanza gari yetu ya kwanza tuliyopata ka Corolla hivi kama ka taxi hivi. Nilikuwa nadunduliza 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 kwenda kuipelekea malipo ya kwanza. Nilidaiwa milioni 4, gari ambayo imeshatumika sana hapa Tanzania. Akasema, mtumishi wa Mungu, kumbe ni wewe unataka gari? Nikasema wewe tanguliza tu milioni. Mmewahi kunisikia natoa ushuhuda kwenye redio eh? Nimewahi, sema mnapenda story, nimewahi. Wangapi mmewahi kusikia ushuhuda? 1, 2, 3, 4, 5. Ina maana nyewe wengine hamsikilizi. Nitaanza kuita majina kwenye redio. Akasema tanguliza milioni. Nikaanza kudunduliza dunduliza dunduliza milioni dunduliza. Hapo unafanya kazi kanisani na mishahara ya kanisani mnaijua. Kubakiza tu laki kwenye mwezi ni kazi. Nikauza vitabu, flash, CD nini, nikapata pata hapo laki 5 6 inakaribia. Akaja mtu wa Yesu mlangoni siku moja. Sema mtu wa Yesu. Mtumishi, nimefiwa na baba mtumishi, wanazika kesho kutwa mtumishi, sina nauli wala sina hela ya kuacha nyumbani kwa watoto. Mtumishi, niazime tu laki 4 mtumishi. Baba mtu mzima, jirani yangu, simjui hata jina la pili, namjuaga tu namuonaga onaga. Nikafunga mlango, nikaingia chumbani, nikasema Yesu, umeshindwa kumlengesha huyu kwa matajiri wa mtaa, unamlengesha kwangu?
Nikalalamika, nikalalamika, nikarusha mikono juu. Nikasikia moyoni, ukimaliza kurusha mikono juu, shusha, peleka. Unafikiri nilikuwa najisikia kupeleka? Sio mara zote kutenda neno utajisikia kutenda neno, lakini utatakiwa kutenda neno. Amen. Upendo sio hisia. Yesu alijisikia kwenda msalabani? Alishashindwa kwenda msalabani, lakini bado alienda kwa sababu sio hisia. Upendo ni agizo, ni amri. Niliwapa ushuhuda wa yule binti alikuwa anafunga mizigo aondoke kwenye ndoa yake jana, si ndio? Nilipomwambia badilika, anza kumpikia, anza kumfulia, anza kumpigia pasi, unafikiri alifanya kwa kujisikia? Lakini aliilazimisha nafsi. Hata Yesu alilazimisha nafsi. Waebrania 7:9, 7:27 na Waebrania 9:14 ndio akaweza kwenda msalabani kuitoa nafsi. Sasa mimi naambiwa nipeleke 400,000 kwa mtu ambaye hata simjui jina la pili, na sina uhakika kama atanirudishia. Hivi ninavyoongea leo imepita miaka 10 hajarudisha mpaka leo. Nikaanza kudunduliza dunduliza tena dunduliza, inakaribia 600,000, 700,000. Akaja mtu wa Yesu mwingine. Mtumishi, wanatupa vitu nje ya nyumba yangu mtumishi, nimepitiliza kodi miezi 3 mtumishi, watoto wakirudi kutoka shule mtumishi wakakuta makochi nje mtumishi, itakuwaje mtumishi? Mtumishi ni azime 300,000. Nikatoa tena kwa maumivu. Unatoa unalia. Hiyo sio sadaka unatoa unacheka. Hiyo inaitwa wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele. Muulize Baba Ibrahim kama kumtoa Isaka alikuwa anatoa kwa shangwe. Nikatoa tena 300,000 mpaka leo haijarudi. Nikatoa tena 200,000 sijui kwa nani. Nikatoa tena 300,000 sijui kwa nani. Yaani ilikaribia milioni 2. Leo kwa huyu, baada ya mwezi natoa tena kwa huyu, baada ya mwezi kale ka milioni akafiki. Mpaka mwenye gari ananiuliza, mtumishi unakuja? Watu wanaitaka gari lakini nimeona nikupe wewe. Nikasema nakuja lakini napambana bado. Pambana mtumishi, wewe huwezi kukosa hela bana. Wahubiri hamkosi hela bana. Nikatoa tena kwa mtu mwingine. Hey, kuja kuangalia kwa sababu mimi naandika. Kila matumizi mimi naandika. Nilipokuja kukagua nikajikuta nimetoa kama 1,700,000. Kidogo kidogo, lakini kwenye kitu kama miezi 7 hivi, miezi 6. Mwezi wa 9 ndio kuna mtu ananinunulia gari ya milioni 10 cash yote. Amen. Niambie mchungaji, kwenye mishahara yetu ya kanisani ningeendelea kudunduliza ningelipa ile gari lini? Nyie wenyewe mnajua mnavyotulipa. Au sisi tusiendeshe magari? Lakini ningedunduliza sijui ningemaliza lini mtoto wa watu. Kumbe Mungu aliniwekea utaratibu kwamba panda mbegu, panda mbegu, panda mbegu, ili nikupe gari ambayo hajatumia mtu, safi. Ikaagizwa gari. Tajiri mmoja huyo kaniona kanisani, kaona ninavyoondoka kwa daladala, ninavyoingia kwa kuchelewa, shati imenata mgongoni, nimebeba boksi la vitabu, nimebeba projector, nimebeba laptop. Wakati ule pia natumia redio fulani hivi double decker kurekodia. Yaani naingia usharikani pale, nimetoka diocese. Mimi nilikuwa nafanya kazi diocese. Sasa tunamaliza saa 9, 9:30 hivi. Mpaka umegombania daladala pale posta. Mpaka umefika huko Bonyokwa. Karibu saa 12 watu washaimba mpaka. Akaniangalia, akapokea maagizo moyoni kwamba mnunulie kijana gari. Kwa hiyo akaniita ofisini akaniambia, Mungu ameniambia nikununulie gari eti. Chagua.
Afu akaniuliza umewahi kumiliki gari? Nikasema sijawahi. Akasema basi chagua gari ndogo ndogo. Sio kwamba siwezi kukununulia Prado, naweza. Lakini kama hujawahi kumiliki gari, kuna tabia za gari, kuna nidhamu ya gari. Usianze na gari kubwa, anza na gari ndogo. Kwa hiyo chagua. Tukachagua wote. Hii unaionaje? Hii unaionaje? Niliondoka pale natembea hewani. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele. Lakini wakati unapanda moyo unalia. Nani amekwambia kutii ni raha? Ni maumivu. Ndio nikaendesha gari ya kwanza, kadude kapya safi, kananukia upya bado. Tuendelee na pointi zetu. Halafu komboa nafsi. Kukomboa nafsi sasa ni kuitoa nafsi kwenye matabia kama hiyo hasira zilizopitilizia. Namjua mama mmoja anaozea jela sasa hivi, amemchoma mtoto wake mikono kwa sababu mtoto alichukua shilingi 200. Hiyo sio hasira ya kawaida, huyo lazima nafsi ikombolewe. Ninamjua mwingine alimcharanga mtoto viwembe viwembe kule Tandika. Majirani wakaingilia kati, wakampeleka serikali ya mtaa, serikali ya mtaa peleka polisi, polisi tupa jela. Mpaka leo yule mama yuko jela kwa sababu ya kumcharanga mtoto viwembe. Hiyo sio hasira ya kawaida. Juzi nasikia kuna mwanamke mmoja kamkata mume wake Adam, kamtupa kwenye ndoo. Asikie na afahamu. Msinilazimishe kuongea sana, kuna watoto humu ndani. Kamkata Adam chwa. Hasira inakuja kuisha, mume hana Adam. Niambie Eva anaishije? Hasira imeisha sasa. Tusameheane. Haya, tumesameheana, lakini mimi sina Adam. Hasira zilizopitilizia. Hiyo nafsi inahitaji nini? Ukombozi. Kwa damu ya Yesu, kwa neno la Yesu, kwa maombi na maombezi. Alafu kuna kuijenga sasa. Kuijenga nafsi. Wakorintho wa kwanza 14 inasema anenaye kwa lugha anajijenga, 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 unaimarika, hui mwoga, hui na hasira tena, hui na chuki tena, unashangaa tu una nyimbo tu moyoni kwa mtu anayekuudhi. Yani unashangaa tu una nyimbo, huna matusi tena, una nyimbo tu moyoni. Nafsi imekombolewa, imejengwa. Pointi ya 5, kujenga nafsi. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa kwanza hadi wa 5. Halafu kuiponya nafsi. Kama uliwahi kupatwa majeraha, umeumizwa na wapendwa, umeumizwa na mawifi, umeumizwa na majirani au na wafanyakazi wenzako, kuna vidonda. Biblia inasema Mungu amekuja pia kuwaganga walioumizwa nafsi zao. Luka sura ya 4 18 19. Pointi ya 7 na ya mwisho, linda ili mambo yasirudie tena. Mithali 4:23, linda sana nafsi yako, moyo wako, kuliko vyote ulindavyo. Haya, twende kwenye utakaso wa mwili. Tumalize sasa. Kwa hiyo kuna watu wametakasika roho, hawajatakasika nini? Nafsi. Parapanda ikilia watabaki. Hebu jishughulikie nafsi yako haraka kabla Yesu hajarudi. Tumalizie na utakaso wa mwili sasa. Utakaso wa mwili na wenyewe una hatua 7. Andika kwanza mistari yake, Waebrania 10 mstari wa 22. Hiyo Tesalonike tulishaandika. Unaweza ukaandika tena, lakini tulishaiandika Tesalonike ya kwanza 5:23. Mungu awatakase roho zenu, nafsi zenu na miili yenu, awatakase kabisa. Waebrania 10:22 inasema muoshwe miili yenu kwa maji safi. Hii ni agano jipya. Kuna utakaso lazima ufanyike kwenye mwili wako, ingawa mwili hautaurithi ufalme wa Mungu, lakini bado maadamu uko duniani, takasa mwili wako. Takasa mwili wako ili usije ukawa mlango wa mashambulizi. Kwa mfano, Yesu anasemaje?
Jicho lako likikukosesha, ling'oe. Bora uingie mbinguni chongo kuliko kwenda jehanamu na macho mawili. Maana yake kitu chochote ambacho unakipenda sana na ni cha muhimu sana, lakini kinakukosesha, ni cha muhimu kama jicho, kishughulikie, ukiondoe. Hamaanishi nenda kaingize koleo kwenye jicho ufyatue jicho lako, hapana. Lakini alikuwa anaongea haijalishi hicho kitu ni cha muhimu kiasi gani, kama kinakukosesha ni bora ukitoe maishani mwako, usikose mbingu. Mkono wako ukikukosesha, mguu wako ukikukosesha. Kwa hiyo unaweza ukakoseshwa na mguu, unaweza ukakoseshwa na mkono, unaweza ukakoseshwa na jicho. Kama Daudi hakwenda jeshini, akabaki nyumbani, akamwona mke wa jirani anaoga, badala ya kukimbiza jicho ndio akavuta kiti akakaa, akaanza kutafuna anachoona. Hakumbuki alifanyaje fanyaje dhambi, lakini alikuwa ameshafanya dhambi. Kinywa chako kinaweza kukukosesha. Mithali sura ya 5, Warumi sura ya 3 anasema sumu ya nyoka iko chini ya vinywa vyao. Kuna mtu akifungua tu mdomo hivi, kwaya imevunjika. Kuna mtu akifungua mdomo hivi, uchumba wa mtu umevunjika. Sumu ya nyoka iko chini ya midomo yao. Kuna wengine Biblia inasema mikono yao ina damu. Wameokoka roho, lakini huku kwenye mikono huku hawakuwahi kupeleka damu ya Yesu kwenye mikono yao. Labda waliua, labda walisaidia mtu kutoa mimba. Hujawahi kupeleka damu ya Yesu kwenye mikono, wewe umeambiwa tu takasa moyo. Hiyo mistari yote hii ni Daudi ananyimwa kujenga nyumba ya Bwana kwa sababu ya hali ya kiroho ya mikono yake. Sabuni inaweza ikaondoa uchafu wa mwili, lakini haiwezi kuondoa uchafu wa roho kwenye mikono ya mtu. Tawafundisha siku nyingine polepole. Mikono yenu ina damu. Isaya 1:10-19. Mikono yenu ina damu. Miguu yenu ina mbio kumwaga damu. Warumi 3:15. Warumi 3:15. Miguu haipendi fellowship, haipendi ibada, haipendi jumuiya, lakini ni wa kwanza kwenda send off. Send off uchelewi, ukosi. Miguu ina shida. Vijana ukiwaambia kuna mpira leo, kuna mechi kati ya nani na nani, miguu hiyo kwenye vibanda video. Lakini vijana hawa waambie kuna maombi ya Jumatano kanisani, miguu mizito. Sasa unamkuta mtu ametakasika moyo, lakini sio miguu yake. Mistari yote hii ni Agano Jipya, wapendwa. Kwa hiyo mpaka umekuwa tayari kwa ajili ya uzima wa milele, lazima utakaso ufanyike kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye macho, kwenye damu ya familia. Tutawafundisha siku nyingine damu ya kwenu. Ukishapokea wokovu lazima ukomboe mwili wako, ujitenge na urithi mbaya wa vitu vya ukoo wenu. Viko kwenye damu yako. Viko kwenye damu yako. Peleka damu ya Yesu kwenye damu ya kwako, itakaswe, isibebe vitu vya kwenu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Mambo 7, andika. Jambo la kwanza, mwili utakaswe. Pointi ya kwanza, kutakasa mwili. Wakorinto wa kwanza 9:27. Samani. Nimechanganya. Kutakasa mwili. Tulisema Waebrania 10:22. Tulishaiandika hiyo. Sasa nimechanganya tu. Mambo 7 ya kuufanyia mwili wako baada ya kupokea wokovu na kutakasa nafsi yafuatayo lazima uyafanye ili mwili wako usije ukakuburuza kufanya usiyoyataka.
Ya kwanza ni kudhibiti mwili, kuunyima mwili vitu unataka. Uwe mkali, huu mwili hautaenda mbinguni, lakini kuna vitu unadai unyime. Kwa mfano, unapenda sana tamthilia, unapenda sana tamthilia kiasi cha kwamba huna muda wa kusoma neno, huna muda wa kuomba. Muda unaishia kwenye nini? Tamthilia. Unyime mwili wako, dhibiti mwili wako. Hautaki kuomba, uombeshe. Hautaki kusoma neno, tumia nguvu kusoma neno. Leo tutaomba kwa ajili ya watu ambao wanapambana kwenye maeneo hayo. Ukishika Biblia unasinzia, ukishika gazeti unafufuka. Kweli si kweli? Au ni mimi tu yananipata kama mimi tu? Kila mtu anahangaika na hiyo hali, kwa sababu mwili hautaki kusoma neno, unataka kusoma comments. Comment zote 1372 umesoma, lakini Mathayo hujasoma, na unaona kawaida. Sio kawaida, ni hila. Kwa hiyo hebu dhibiti mwili, lazimisha. Tesalonike ya kwanza sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 7. Tesalonike ya kwanza sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 7. Hiyo hapo. Tesalonike ya kwanza sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 7. Ya pili, kuutesa mwili. Kuutesa maana yake ikibidi kufunga, funga. Unyime chakula, uambie we mwili umezidi, we utakula jioni leo. Utaona mwili unavyoomba msamaha. Wewe mwili umezidi, leo hautakunywa chai, leo hautakula cha mchana, utakula jioni. Mwili unaanza kuwa mpole. Kwa hiyo ukiona mwili tu unakupelekesha pelekesha kwenye tamaa za dunia, tesa mwili. Wakorinto wa kwanza 9:27, kila siku ninautesa mwili wangu na kuutumikisha, nisije nikahubiri wengine afu mimi mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa. Pointi ya tatu, komboa mwili. Ingia kwenye maombi ya muda mrefu, ng'oa tabia mbaya zilizojibanza kwenye mwili. Kuna tabia zinajibanza kwenye nafsi na kuna tabia zinajibanza kwenye mwili. Sasa Warumi 8:23 anasema muukomboe mwili. Komboa mwili, Warumi 8:23. Paulo alikuwa anasema ole wangu maskini mimi, nani hataniokoa na mwili huu wa mauti? Kutaka nataka, kutenda siwezi. Mwili unanisumbua. Sasa huo mwili lazima upeleke kwenye maombi na maombezi. Funga na kufunga, kemea, ng'oa hivyo vitu ili mwili wako uweze kuwa hekalu. Pointi ya 4, takasa mwili. Peleka damu ya Yesu, peleka maji matakatifu, yani Roho Mtakatifu, upako wa Roho Mtakatifu. Waebrania 10:22, muoshwe miili yenu kwa maji safi. Pointi ya 5, kudhabihu mwili, kutoa kama sadaka. Warumi 12 mstari wa kwanza, itoeni miili yenu kwa dhabihu. Kama ulivyotoa nafsi yako, toa na mwili wako kimaombi kwa Bwana kama sadaka, ukabidhi na Mungu ataumiliki kama hekalu la Roho Takatifu. Namba 6, kuuhuisha mwili. Kuuhuisha maana yake kuulisha vitu vya rohoni. Ukiupeleka mwili kwenye maombi, ukiupeleka mwili kwenye ibada, ukiupeleka mwili kwenye mikesha, unahuika. Warumi 8:10-11 anasema Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu katika wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya ibada, maombi, mwili uhudhurie. Kuna vitu vinatakasika kwa kuhuisha mwili wako, kuusukumia kwenye uwepo wa Mungu. Kama Musa alikaa kwenye uwepo wa Mungu siku 40, alipotoka mwili wake ulikuwa unang'aa. Kwa hiyo uwe na bidii kwenye ratiba za kiroho. Sio kila siku tu send off, kila siku mechi, kila siku tamthilia, kila siku harusi, kila siku hiki. Hupati muda wa kukaa kwenye uwepo wa Bwana, mwili wako hauhuishwi. Namba 7 na ya mwisho, tunza mwili, safisha mwili.
Kuna wapendwa, mkivua soksi hapa mbu wote wanazimia. Soksi ya mpendwa. Vesti ya mpendwa ina wiki kwenye mwili, kwa sababu hatuioni huku nje. Una wiki vesti hiyo hiyo. Ai wewe, parapanda Italia utaachwa kwa sababu ya vesti. Maana Biblia inasema uchafu ni kazi ya mwili. Wagalatia 5:19-21 anasema nia ya mwili ni mauti, nia ya roho ni uzima. Na wale anasema enendeni kwa roho hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Tamaa za mwili ndio hizi, akaorodhesha pale. Moja wapo uchafu. Osha hizo nywele, ondoa mba, pendeza. Wewe ni balozi wa mbinguni duniani. Amen. Kwa hiyo mwili huu unatakiwa kutunzwa. Nimemaliza. Sasa unamwelewa Roho Mtakatifu alivyomuongoza Paulo kusema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa roho zenu, awatakase kabisa nafsi zenu, awatakase kabisa na miili yenu, ili muwe safi, muwe kamili, bila lawama, mpaka siku ile ya kuja kwake Bwana Yesu. Shika sadaka tumshukuru Bwana. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inatutakasa.
inatutakasa,
Damu ya Yesu inatutakasa.
inatutakasa,
Inatutakasa.
inatutakasa,
Hiyo damu
inatutakasa, inatutakasa, damu inatutakasa,
inatusafisha.
inatusafisha, inatusafisha,
Hiyo damu ya Yesu
inatusafisha, damu inatusafisha,
inanena mema.
inanena mema,
Hiyo damu
inanena mema, inanena mema, damu inanena mema.
ya Yesu. Sema, Bwana Yesu, unirehemu mimi na madhaifu yangu na mapungufu yangu kwenye roho yangu, kwenye nafsi na kwenye mwili. Nilikuwa sijui, leo ndio nimesikia utakaso kamili kwa ajili ya siku ile. Bwana, nisaidie niweze kutakasika kabisa, roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu, niwe safi, niwe kamili mpaka siku ile utakapokuja kama mwizi kuchukua watu wako. Nijalie Bwana, niwepo kukulaki mawinguni, niwe na utakaso kamili, mimi na nyumba yangu, wazazi wangu, mwenzi wangu, watoto wangu. Nisaidie Bwana, tuweze kuwepo kwenye mwaliko huo. Sadaka hii iendelee kuongea kwa ajili yangu na nyumba yangu, hata mimi ninaponyamaza, katika jina la Yesu, amen. Basi tukiwa tunatoa, kama unadhani unahitaji maombi kwenye una vita ya kuhudhuria, una vita ya kusoma neno, una vita ya kuomba, una uzito usioelezeka, Basi tunataka kuomba kwa ajili yako ili Mungu akupe ushindi, akukomboe. Amen. Na Mungu atakupa ushindi. Kwa hiyo kama unahitaji maombezi, utaweka sadaka, utapitiliza mbele. Kama unadhani hauhitaji maombezi, basi utaweka sadaka, utarudi kukaa. Karibuni. Karibuni, karibuni wote. Niliupata Kalvari, alinipenda Yesu, akanifia gharama, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, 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 msamaha wa dhambi niliupata Kalvari,
Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, alilipa
deni langu
kwa gharama
kwa gharama ya mauti, alilipa deni langu
kwa gharama
kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, msamaha
msamaha wa dhambi
niliupata Kalvari. Funika macho, funika macho, weka mkono kifuani, mkono mmoja juu, sema: E Bwana Yesu, unirehemu mimi. Nafungua moyo na kukaribisha, ingia ndani yangu, unizae upya, niwe kiumbe kipya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Namkataa shetani na kazi zake na mambo yake yote niliyokuwa nimeingizwa kwa kujua na kwa kutokujua, namkataa, na kwa damu ya Yesu nabatilisha maagano yote yaliyofunga nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu, hata ninashindwa kufanya mambo ya kiroho, ninaweza kufanya mambo ya dunia, ninashindwa kusoma neno, kuomba, kutoa, kuhudhuria.
Kufanya mambo ya kiroho, ninaweza kufanya mambo ya dunia, nashindwa kusoma neno, kuomba, kutoa, kuhudhuria.
E Yesu, nikomboe, komboa nafsi yangu kutoka kifungoni kwa neno lako na kwa damu yako.
Ee Yesu, nikomboe, komboa nafsi yangu kutoka kifungoni kwa neno lako na kwa damu yako.
Ninaomba ukombozi wa nafsi, ninaomba ukombozi wa mwili.
Naomba ukombozi wa nafsi, naomba ukombozi wa mwili, mwili huu
Mwili huu Usiwe mpinzani, uwe hekalu la Roho Mtakatifu.
Usiwe pinzani, uwe hekalu la Roho Mtakatifu.
Niweze kusoma neno kwa mwili huu, niweze kuhudhuria kwa mwili huu, niweze kuomba kwa jina la Yesu.
Niweze kusoma neno kwa mwili, niweze kuhudhuria kwa mwili, niweze kuomba jina la Yesu.
Karibu Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu kwa uwezo wako, vunja kila minyororo, kata kila minyororo na magereza ya yule adui yaliyofunga nafsi yangu. Niwe huru kweli kweli, niweze kuomba, niweze kusoma neno, niweze kuhudhuria, niweze kutoa sawa sawa na mapenzi yako, niweze kushinda hasira na chuki na uadui. Kuanzia sasa nipate badiliko la kweli la tabia na mwenendo, kutoka ubaya kwenda uzuri, katika jina la Yesu. Amen. Kwa dakika moja mwambie Bwana Yesu asante. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakurudishia sifa, tukuzo na heshima. Nguvu yako ilete mabadiliko mazuri na kuchipusha kiu, kuchipusha kiu ya kusoma neno, kiu ya kuomba, kiu ya kuhudhuria makusanyiko ya ibada, bidii ya utoaji, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nguvu mpya, ninaomba nguvu mpya, ninaomba nguvu mpya, ninaomba nguvu mpya ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea nguvu mpya kuanzia sasa. Pokea nguvu mpya kuanzia sasa. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea badiliko la kweli. Upokee kiu na bidii ya kusoma neno. Kiu na bidii ya kusoma neno. Kiu na bidii ya kusoma neno. Ninavunja roho ya uzito. Vunja roho ya uzito. Vunja roho ya uzito. Vunja roho ya uzito unaozuia maendeleo yako ya kiroho. Vunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavunja roho ya uzito. Ninavunja roho ya uzito. Ninakemea uzito, uzito wa kusoma neno, uzito wa ibada, uzito wa maombi, kwa jina la Yesu. Uchovu bandia, uchovu bandia, uchovu bandia unaokuzuia usisome neno, kwa jina la Yesu. Uchovu bandia unaokuzuia usiombe, ninavunja juu yako. Ninakomboa nafsi, ninakomboa nafsi yako. Toka kifungoni, toka kifungoni, funguka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kiu, pokea kiu, pokea kiu ya mambo ya kiroho, kiu ya neno, kiu ya maombi, kiu ya neno, kiu ya ibada, kiu kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ikuweke huru, nguvu ya Mungu ikuweke huru, nguvu ya Mungu ikuweke huru. Usiwe na uzito tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia sasa upate bidii, pokea bidii kwa jina la Yesu. Pokea bidii, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea bidii, pokea bidii ya kufanya mambo ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bidii ya mambo ya kiroho, uzito utoweke, uchovu bandia utoweke kwa jina la Yesu. Kiu ya dhambi itoweke. Ninavunja hilo gereza kwa jina la Yesu. Ninakuweka huru, ninakuweka huru. Funguka kuanzia sasa. Nguvu ya Mungu ikukomboe, nguvu ya Mungu ikukomboe, nguvu ya Mungu ikukomboe, nguvu ya Mungu ikukomboe. Pokea, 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 pokea uweza, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Funguka kabisa kutoka kwenye tabia mbaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, asante Yesu kwa uaminifu wako. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Ninapeleka damu ya Yesu, damu ya ukombozi. Ninapeleka damu ya Yesu, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi. Ikomboe fikra, ikomboe akili, ikukomboe, ikuweke huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu ikomboe nafsi yako, ikomboe na mwili wako. Mwili wako uwe hekalo, mwili wako uwe hekalo kuanzia sasa. Nguvu ya kiroho ikujae na kikombe chako kifurike kwa utukufu wa Mungu Baba.
Na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Pokea kwa makofi mengi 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 mazuri.